Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na mtoto wa Harmonize ambaye ni Zuu Konde, alimaarufu kama Zuu Konde, mtoto wa Konde Boy mjeshi mwenyewe. Mtoto huyu bana ana historia yake kwa sababu Harmonize anakuambia kwamba alikuwa anamficha sana kwa kuhofia Sara atakuja ajue na wataachana. Lakini akasema kwamba ikafikia point mwanaume akasema kwamba hapana, nitamficha lini? Afu ni damu yangu, huyu ni mtoto wangu, nimempambania, umeona. Lakini nakumbuka wakati huo Harmonize hana mtoto pia na Sara, lakini akawa anamficha mtoto asijulikane kwa sababu Sara atamkwaza na itafikia point Sara atasema kwamba tuachane kwa sababu umezaa nje. Lakini ifikia hatua Harmonize akasema kwamba hapana, siwezi kuvumilia kumficha mwanangu, akabidi amtoe public na watu wakawa wamemfahamu Zuu mtoto wa Harmonize. Sasa Kalima Story amekuja kuchukua video ya mtoto huyu na kumsifia, akasema kwamba kwa Tanzania hii hakuna star yeyote ambaye ana mtoto mzuri kama mtoto wa Harmonize. Kwamba Tanzania hii hakuna star ambaye ana mtoto mzuri kama wa Harmonize. Tunafahamu Kalima Story sometimes waga anaongea kama ushabiki kwa sababu Harmonize ni mtu wake ambaye anamshabikia kimziki, ni mtu wake ambaye kila kitu lazima amsifie. Tunafahamu hilo. Kwa hiyo hatushangai kumsifia kwamba huyu mtoto ndio mtoto wa star mzuri kuliko wote. Kuna wengine wanasema kwamba mtoto, labda nikisema mtoto wa kike, labda mtoto wa kike, lakini mi sijaangalia watoto wote wa mastaa. Kuna wengine ambao ni wazuri zaidi ya huyu hapa huenda. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti mwanadada Kalima Story ya mtoto wa Harmonize na kuja kuandika ujumbe huu. Halafu tuone comment za watu zimekuaje. Huenda tutapata au kuna watu ambao watasema kwamba mtoto wa fulani ni mzuri kuliko huyo uliyomtaja.
Tatizo cha cheese.
Kama ilivyotoka kuangalia video, Kalima Story akaja kusema kwamba nyie watu, hakuna msanii mwenye mtoto mzuri wa kike kuliko Harmonize TZ. Zuu ni mkali jamani, da hapana, haka toto ni kazuri hatari. Mamake na Zuu Official Chantel alikuwa ni mtu wa kwanza kuja comment na kusema kwamba I love you, nakupenda sana mwanangu. Na Kalima Story, asante kwa kumposti mwanangu. Wewe akaja kusema kwamba hatuna uhakika sana kama ni wake, maana tuliambiwa hana kizazi. Nakumbuka kipindi fulani ilikuwa ni issue ya Sallam SK pamoja na Harmonize. Harmonize akawa anaitwa ni panya na Sallam SK, kwamba panya moja anatafuta namna ya kuweza kumfunga Rayvanny. Watu wakasema kwamba ndio maana Sallam SK anasema kwamba ndio maana hata unakuwa unakodi watoto kusingizia watoto ni wa kwako wakati hauna kizazi, huna uwezo wa kuzalisha. Sasa watu wanasema kwamba bado huyu hapa anasema kwamba hatuna uhakika kama ni wa kwake kwa sababu tushagamiwa hana kizazi. Wanasema kwamba kabisa baby, huyu hana kizazi. Wanasema kwamba umeshamvulia nguo ukahakikisha kama hayuko hivyo. Wanasema kwamba mpaka utoke naye ndo uamini kwamba ana kizazi. Wanasema kwamba usibadilishe basi vitu vya kusikia. Wanasema kwamba shadadia swali. Okay. Anza kubishana hapa. Unasema kwamba wewe naye akili za kuambiwa changanya na zako. Sasa wewe kila jambo lisemwalo na watu unakiamini tu. Kwa hiyo watu wakisema wewe ni mzinzi, maraya sugu, unataka tuamini? Si lazima kitu tuchanganye na za kwetu kuweza confirm. Unasema kwamba unataka kukufuru Kalima Story, please usifike huko. Wewe ni mwanamke pia. Unasema kwamba hafanani hata kimoja. Unasema kwamba huyo mtoto ni mzuri kabisa, alafu umuone akitembea kama babake kabisa. Unasema kwamba akapime DNA asipoteze muda na upuuzi wa hivyo. Unasema kwamba acha nicheke tu, huyo mtoto wa kudanganywa na korosho, wala hafanani na Harmonize, wala sio wa kwake. Unasema kwamba hakuna msanii mbaya wa sura kuliko baba yake Harmonize. Jamani. Unasema kwamba kama wake kweli ni mzuri, lakini kama sio wa kwake hapo anajidanganya, anajiongopea mwenyewe. Unasema kwamba huyu mnaongeaje akue wa Mungu, usinizeeshe mapema. Si kama maana gani? Unasema kwamba baba yake huyo ni jamaa anakaa Dubai anauza magari. Harmonize hana kizazi, sio maneno yangu, ni maneno ya Sara Kipua aka Masai. Kwamba baba yake huyo ni jamaa anakaa Dubai anauza magari. Harmonize hana kizazi, sio maneno yangu, ni maneno ya Sara Kipua aka Masai, kwamba baba huyo mtoto yuko Dubai anauza magari na wala sio Harmonize kama watu wengi tunavyofahamu.
Wanasema kwamba mtoto hana homoni za Konde huyo hata kidogo, wala hafanani. Wanasema kwamba sema mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki. Wanasema kwamba huyu naye akili kama ya babake, eti saa 9. Saa 9 nini sasa? Na watu wana mambo. Kwani kakosea nini mtoto wa watu? Akasema saa 9, labda aliulizwa na mamake saa ngapi asi mwanangu? Akasema saa 9. Anasema kwamba hana ujanja wa kuwa na mtoto mzuri kama huyo. Harmonize hana hizo mbegu. Wewe ushatembea naye ukagundua Harmonize hawezi kuzalisha. Mbona watu mnamkosoa mshikaji wakati ni mwanaume kabisa anaweza kuzalisha, yuko vizuri by the way, alafu mtu anakuja anasema kwamba hana kizazi. Wewe anasema kwamba damu ni nzito kuliko maji, ngoja tuone, ipo siku ukweli utafahamika. Wewe anasema kwamba hivi wewe ni mzima kweli au ndo nyie mnaotakiwa mpelekwe Muhimbili na sio Mkude kama wanavyosema? Wanasema sifia wako wewe, sio kila siku kusifia watu wa wenzao, watoto wa wenzao wa wenzako. Wanasema kwamba hakuna mtoto mbaya duniani, wote ni wazuri. Wanasema kwamba wako yuko wapi Kalima Story? Wanasema kwamba hivi alivyo au kuna mwingine? Kama ndo huyu, rangi inamstiri tu, sura ndefu kama kiatu cha kiongozi wangu. Watu Tanzania, watu mnapata laana. Unajua unapomkosoa Mwenyezi Mungu alafu bado mdogo, anategemea kuwa na mtoto, anategemea kupata ujukuu pia. Unajua sometimes unaweza ukaja ukazaa kitu ambacho hukutegemea, kwa sababu tu ushawahi kukufuru somewhere, ushawahi kutukana mtoto ambaye hana hatia. Sasa unamtukana Zuu Konde, hana kosa gani maskini wa Mungu? Bado katoto kadogo, akajui chochote, unakuwa unakosea kikweli. Unasema kwamba unaongea utazani, ushawahi kumuumba mtoto kuumba mtoto wako we mwenyewe bado unawaza kuzaa kituko, unawaza kuzaa alafu bado unatukana watoto wa wenzako. Kalima Story, jichunge. Unasema tunatengeneza furniture za kila aina, okay? Sasa kwamba hapo umetuongopea huyu mtoto hata afanani na Harmonize hata kidogo, kwanza na wasiwasi kama ni wa kwake. Wanasema kwamba kweli kabisa mtoto ni mzuri. Wanasema kwamba ha, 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 da mwamba ni mnafiki wewe. Wanasema kwamba kapigwa Harmonize hapo na kitu kizito, huyu mtoto sio wa kwake. Wanasema kwamba Kalima Story, hebu peleka mambo yako wa kipuuzi huko, maana Harmonize hawezi kuwa na mtoto kama huyu hata siku moja. Lala amka, Harmonize hawezi kuwa na mtoto mzuri kama huyu. Huyu anasema kwamba hakuna msanii ambaye ana mtoto mbaya, wote watoto wao ni wazuri. Wanasema kwamba huyu mtoto ni mzuri kabisa, alafu amuone akitembea kama babake. Mimi napenda kiukweli kumwangalia. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kumpost mtoto wa Harmonize na kusema kwamba hakuna mtoto mzuri kama mtoto wa Harmonize, wengine wote ni uongo, lakini mtoto mzuri ni mmoja tu ambaye ni wa Harmonize. Unaona maoni gani? Weka comment yako, sisi tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye ndapo Mola akijalia.